Yes, mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Mchezo wa NBC Premier League umetamatika, Mashujaa ambao walikuwa wanakaribisha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, na Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa kupata ushindi mnono, lakini sio ushindi mnono, wamepata na pointi 3 au alama 3 ambao zimewasogeza kwenye gepu kubwa na wapinzani wao ambao ni Simba Sports Club, kwa sababu gepu la pointi unaweza ukasema kwamba ni pointi kubwa ambao wamewaacha Simba Sports Club. Dar es Salaam Young Africans wamepata ushindi mnono ambao umewafanya waendelee kusogea mbele zaidi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Simba Sports Club na wenyewe mechi ambayo inafuata wanacheza na Azam Football Club. Lakini Mashujaa pia na wenyewe wamefeli wapi, wamefanikiwa wapi? Uchambuzi wa kinifu ambao unaupata kutokea hapa UhondoTV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter UhondoTV. Kama nilivyokuambia, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo. Moja kati ya stori ambayo imekuwa inazungumzwa ni kwamba kwa nini Young Africans kwa sasa hivi mpira ambao inaucheza lazima wafunge magoli kuanzia 4, 5, 6, 7 ni kitu ambacho kimekuwepo kwa kiasi kikubwa. Kwa nini wamekuwa kwenye peak performance kwa kiasi hicho, lakini kwa nini wakutana na timu ambayo ikijaribu kuikamia waga wanatoa through au wanashinda uduchu wa magoli. Miongoni mwa mechi ambazo walifanikiwa kupata ushindi lakini sio ushindi mkubwa au sio ushindi wa magoli mengi ni kwa mfano game dhidi ya Singida Black Stars ambao walipata ushindi wa goli 2-1, lakini pia game ambao walifanikiwa kucheza na JKT Tanzania kutoka Dar es Salaam walipata pointi 1 au alama 1 dhidi ya JKT Tanzania, lakini leo wamepata ushindi mnono mbele ya Mashujaa. Mashujaa ambayo ina wachezaji wazuri sana, wakina Lianga, wakina Ibrahim Mohamed, mchezaji ambaye ana over experience, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Lakini kwangu to be honest, nafikiri Mashujaa ni timu ambayo kipindi cha kwanza unaona kwamba iliheshimu pinzani, namna ambavyo walikuwa wanajaribu kucompete kwa kiasi kubwa, kwa sababu kipindi cha kwanza wamefanikiwa, unaweza kusema hivyo, kuruhusu idadi ya magoli machache, kwa sababu kipindi cha kwanza mpaka Dar es Salaam Young Africans alikuwa anaongoza goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Duke Abuya. Lakini unaona kipindi cha pili ni kama vile Mashujaa wamejichanganya kwa kiasi kubwa. Mwalimu Baresi, mwalimu wa Mashujaa Football Club, unaweza ukampongeza ukamsifia kwa zile mbinu ambazo amekuja nazo kipindi cha kwanza, kwa sababu ameruhusu goli 1, lakini kipindi cha pili kuna kama vitu ambavyo vilikuwa viendi sawa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inawezekana mbinu ambazo alikuwa nazo kocha wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Miloud Hamdi, kuna namna ambavyo amefanya maandalizi ya kutosha au game analysis kuweza kujua kitu gani ambacho anaweza kufanya kipindi cha kwanza, lakini maybe different game approach ambazo amekuja nazo kipindi cha pili. Hicho ndo kitu ambacho tumekuwa tunakizungumza au different factors ambao tumekuwa tunazungumzia, lakini inabidi wapongeze au wasifie wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa kwenye peak performance, current form kwa kiasi kubwa. Maybe utamzungumzia goalkeeper Diarra ambaye namna ambavyo alikuwa anajaribu kutouch mpira kutengeneza ile transition kuanzia kwenye eneo la goalkeeping ni kitu ambacho kimekuwepo. Lakini ukiachana na Diarra, maybe utamzungumzia mtu kama wakina Israel Patrick Mwenda, wakina Boka pia ambao alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu, wakina Ibrahim Amadi Baka kwenye eneo la center defender kwa kiasi kikubwa. Angalia mtu kama captain Big Brain defender Dickson Job, kijana ambaye amekuwa kwenye uzoefu lakini amekuwa kwenye mwendelezo wa kustruggle na kujua kwamba mambo yapi ambayo anaweza akafanya katika wakati sahihi. Lakini sio Dickson Job, utamzungumzia mtu kama Khalid Aucho, Duke Abuya pia, au ni viungo ambao kwangu mimi to be honest I feel be happy kwa sababu ni wachezaji ambao wamekuwa wanajaribu kuonesha uwezo ambao wanao. Angalia midfielders wa Yanga wote wawili, Khalid Aucho pamoja na Duke Abuya, wote wamefunga kwa kiasi kikubwa. Lakini angalia mtu kama Prince Mpumelelo Dube kwenye eneo la final side au eneo la umaliziaji, kijana ambaye ameonekana kuwa superb kwenye maeneo ya mwisho kuweza kumalizia nafasi kwa kiasi kikubwa. Goli 10 almost alizonazo mpaka sasa hivi ni mwendelezo mzuri sana kwake yeye, kwa sababu anaendelea kutengeneza ile confidence kwa kiasi kikubwa, kujua kwamba ni matukio yapi ambayo akiwa anayapata kwa wakati sahihi na anaweza akayatumia. Lakini sio Dube pia, utamzungumzia mtu kama Clement Mzize.
Na hii ni ishara nzuri kuelekea mchezo ambayo inafuata ya ambayo inahusisha mabingwa wa Kiswahili Young Africans, lakini pia kina Pacome Chama pia ambaye amefunga magoli. Unaona kwamba siku ya leo taarifa ambazo zimekuwepo kwamba Chama anahusishwa kwenda Simba Sports Club, amethibitisha umma kwamba kuna possibility sawa anaweza akaenda Simba Sports Club, lakini akiwa Yanga kitu gani ambacho anaweza akakifanya. Kwa hiyo to be honest, ukiniuliza kwangu mimi katika siku kubwa leo, mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu ni Chama. Nitashindwa kuzungumza kwamba ni yupi ambaye anapaswa kuwa man of the match kwa sababu nimeona mchezaji mmoja mmoja Dar es Salaam Africans katika siku kubwa leo. Almost wachezaji wote wamepambana kuanzia kwenye eneo la goalkeeper na idara ambayo nimewazungumzia wote, wakina Dickson Job, wakina Maxi Mpia Nzengeli, of course wamejitahidi kwa kiasi kikubwa, wakina Pacome Stefan Aziz pia taarifa ambazo zilikuwa zinasema kwamba ni bwana harusi, lakini bado hajaingia kwenye form. Lakini kwa mimi to be honest naona kwamba ni mchezaji ambaye tayari ameshaanza kuingia kwenye form. Kwa hiyo inabidi umsifie mwalimu Bares, japokuwa kipindi cha kwanza naweza nikamsifia, lakini kipindi cha pili siwezi kumsifia kwa sababu ni kama vipindi ambavyo viligawanyika kwa mgao. Kipindi cha kwanza ameonekana kuwasoma wapinzani kwamba ni mbinu zipi ambazo anaweza kaja nazo kwenye mchezo na zikamsaidia, lakini kipindi cha pili unaona kwamba kuna poor performance au poor techniques ambazo alikuwa anazitumia, lakini ameshindwa kuzitumia mbele ya kocha mkuu wa Dar es Salaam Africans ambaye ni Miloud Hamdi. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Bares nitamsifia, lakini kipindi cha pili of course siwezi kumsifia. Lakini Dar es Salaam Africans inabidi wasifie kuanzia mchezaji moja moja, mashabiki pia ambao wamejitokeza katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, kwa sababu ni moja kati ya viwanja ambao mashabiki wamekuwa wanajitokeza. Lakini all in all ni game ambayo ilikuwa katika ya upande mmoja kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza unaona kwamba ni game ambayo ilikuwa ni ya timu zote mbili, ni kama mgawano. Kipindi cha pili Dar es Salaam Africans wamejaribu kudominant game na kuweza kupata ushindi mnono kwa kiasi kikubwa, na mpaka sasa hivi point walizonazo kwenye msimamo wa ligi wanaongoza ligi NBC Premier League 2024-25. Mtazamaji wa UhondoTV, huo ndio uchambuzi wa kinifu kwa kiasi kubwa namna ambavyo mchezo wa NBC Premier League umetamatika kwa mabingwa wa Kiswahili Young Africans kupata ushindi mnono na point 3, lakini Mashujaa pia unaweza ukasema kwamba bado kuna vitu ambavyo wanataka kuvifanya ili kucheza na game kubwa kama hizi. Ahadi ambayo imekuwepo sijui milioni 50, unaona kwamba ni kitu ambacho kimewasababisha wasiweze kupata ushindi. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.